Hebu nisaidie maji ya kunawa.
Mama, mimi sijashiba.
Chukua chapati. Zote Kitutu mwanangu.
Na njaa.
Chukua moja tu.
We Kitutu vipi eh?
Mimi sijashiba baba.
Aya, sasa unabeba chapati zote unazipeleka wapi?
Nakula.
Sasa ule moja moja, weka hapa chapati ule moja
Basi weka kwenye sahani.
Nakula zote.
moja.
Weka kwenye sahani Kitutu, weka moja.
Okay.
Kufunga kwenye alifungi hili.
Weka moja tu. Mwache mtoto ale Mwache ale ba Kitutu, mtoto hajashiba bwana.
Tayari kashakata Makitutu.
Kitutu. Jamani.
Alafu Makitutu ndo unamuendekeza huko.
Namwelekeza nini sasa kama hajashiba?
Huyu mtoto anakuwa mjinga huko kwa ajili yako wewe.
Hebu mwache ale. Ba Kitutu naye unapenda kuongea. Mwache mtoto ale. Kama hajashiba.
Sasa jitu hata kufunga kwenye alifungi, muda wote nataka kula tu.
Hebu acha kumsema sema kila wakati mtoto.
Na akinisema
Apumzike wakati mwingine. Ndio tumetoka kula sasa hivi bado na maneno ba Kitutu.
Unaona sasa? Kwa hiyo na vyombo tena unatoa Makitutu. Ina maana Kitutu kazi yake nini sasa?
Mwache mtoto.
kazi yangu kula, mi bongo lala sinaga akili, mama yangu ananidekeza. Mungu ananidekeza. Na ukinisema saa ya kula na mwaga mavyakula, najisugua chini.
Sasa ile unapeleka wapi Kitutu eh?
Nakula vyote.
Sasa ile yenyewe bado hujamaliza, unataka ule vitu vingine utaweza?
Mama, baba ananinyang'anya.
Oh. Kula taratibu mwanangu.
Baba, mama akasema nile taratibu.
Usije kama unakimbizwa.
Halafu Makitutu samaki umkunja angali mbichi, akishakauka wewe samaki huwezi kumkunja kamwe ujue.
Mimi sio samaki.
Sasa mimi nimefanyaje?
Huyu mtoto mkunje mapema huyu.
Nimefanyaje?
Sikunjwi, sikunjwi wala sikauki.
Yaani makamo haya Kitutu anakuletea we Kitutu.
Nini? Mama mwambie, mama mwambie. Mama Kitutu ananidekeza, mama Kitutu ananidekeza.
Na ndio maana unakuwa mjinga we Kitutu wewe. Mama yako ndo anakutia ujinga huo. Sasa unafikiri utakuwa hivyo mpaka lini na umri umeshaenda huo eh?
Mama, mama, niekee katuni akili, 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 akili.
Hamna akili akili.
Kwa hiyo tena uwekewe katuni mwezi wa Ramadhani kama wakuweke katuni, si ndio? Sasa nasemaje Kitutu, marufuku kumwekea katuni huyu.
Nalia.
Marufuku nikija hapa nikikuta umemwekea katuni huyu.
Nalia.
Oh.
Nenda kasali mume wangu.
Maana mtoto wewe ndo unamuendekeza huyu. Mtoto huyu anakuwa mjinga Kitutu kila siku kwa ajili yako wewe.
Basi si ameisha, si ameisha mume wangu, nishakusikia. Nenda kasali. Time zishafika.
Baba, baba, mimi hapa bongolala.
Jamani.
Sinaga akili.
Ni kweli we bongolala tena una kitu kabisa. Yaani we hayawani, huko kichwani hamna kitu kabisa.
Taila.
Kula taratibu na wewe.
Nakula. Tizangu. Tizangu. Makitutu. Hapo baba mbona anapenda kunisema saa ya kula?
Anakuelewesha tu mwanangu, wala hakusemi.
Au anipendi?
Anakupenda vizuri mwanae.
Sasa mbona ananisema sema?
Anakuelewesha, anataka ufahamu.
Basi tuhame.
Twende wapi na hapa ndo nyumbani kwetu?
Basi tumfukuze baba.
Haiwezekani, tunamfukuzaje babako?
Mama, hizo hapa chapati zote za kwangu.
Zote tutakula wewe.
Nitakula. Alafu kesho sifungi. Ah, kanyima. Maskini. Kanyima. Ah,
Kitutu. Kitutu.
Be.
Umeoga lakini au umekaa tu unaangalia makatuni yako?
Nimeoga, nimebadilisha na nguo.
Yaani Kitutu umekaa unaangalia katuni? Ngoja babako aje.
Hata simuogopi.
Usiogope.
Kwa hiyo umehamia kwenye katuni.
Naweka zangu mawaidha. Nimeweka zangu mawaidha. Nimeweka zangu mawaidha baba Kitutu. Baba Kitutu, Baba Kitutu, Baba Kitutu, Baba Kitutu.
Nilikwambia mimi.
Kaingia ndani, kaingia ndani. Naweka tena katu.
Unaweka tena. Kitutu utapigwa wewe.
Anipige.
Ndio utakaa.
Simuogopi. Baba Kitutu, Baba Kitutu. Hii hapo inajibadilisha yenyewe, inajiweka mawaidha alafu katuni, mawaidha alafu katuni. Mimi nasema hivi, kama hivyo isijibadilishe ikae mawaidha inakuja katuni alafu na mawaidha. Inajileta yenyewe, mimi hata sijabadilisha. Mimi hata Baba Kitutu, Baba Kitutu mimi hapa sijabadilisha. Imejibadilisha yenyewe. Inakuja mawaidha na katuni, mawaidha na katuni.
Bwana wewe.
We mama Kitutu.
Wewe si ya kwako hiyo hapo.
Nataka hiyo.
Sitaki, jifutie mtandio wako.
Nafutia nguo zangu.
Ufua kwenyewe ufui. Na uchafu uliokuwa nao.
Wewe unanidekeza.
Unajua Makitutu, mie Kitutu huyu anaweza kafikiri simpendi. Lakini nashindwaje kumpenda wakati huyu mie mwanangu? Eh? Ila kitu kinachonichosha mie tabia zake hizi, na ukizingatia umri wake tayari ushakuwa mkubwa.
Mimi mdogo.
Hivi sasa tabia za Kitutu kweli zinaendana kweli na mienendo yake hiyo?
Hata kidogo.
Hivi kwa mfano hata kama tunajiona wageni hapa, eh? Na tabia zake hizo Kitutu nafikiri watatufikiriaje sie?
Aibu mume wangu.
Sasa mimi kadri nikijaribu kukupigania wewe ili uweze kumweka sawa huyu, wewe mwenzangu hauko pamoja na mie, ndio nakushangaa.
Bakitutu, mimi sio kama siko pamoja na wewe. Mimi huwa nakaa naye chini peke yangu. Nakaa naongea naye Kitutu. Siwezi kumkurupua tu.
Anakudanganya.
Sasa kama kweli unakaa unaongea naye na unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mimi nimekuja hapa nimewakutanyia mnaangalia katuni.
Mimi mwenyewe nimetoka ndani na kutana naangalia katuni ndio namwambia.
Kaniruhusu. Baba, baba, Baba Kitutu.
Kwa nini usimkemee? Kwa nini usimkemee ukachukua remote ukabadilisha pale?
Baba.
Maana mimi nimefika hapa nimekuta mnaangalia katuni, ukamwekea mawaidha au hata ukamwekea nani nini ile nini ya nini TV Imani.
Mpige. Mpige.
Lazima umwekee vitu ambavyo yeye vitamjenga. Tambua sie ni Waislamu, sie tumetoka katika migongo ya Kiislamu, Makitutu. Sasa unapomlea mwanao unamlea kikafiri. Na sijui hata kama kuswali ameswali, umeswali we?
Baba Kitutu. Sijaswali mimi sijui kusali. Baba Kitutu, mpige, hata anifundishi kuwa na adabu. Kila siku ananiambia angalia katuni mwanangu, angalia katuni mwanangu, na mimi naangalia, napenda kweli.
Leo tena.
Wewe unaniambiaga unataka babangu anifokee?
Na mtoto huwa anasema ukweli kila siku. Hawezi kuniongopea mie. Wewe unamsupport sana wafanye ujinga.
Baba aliniambia hivi, baba yako akija utoe, afu akiondoka uweke katuni. Kaniambia mama.
Kitutu, yani sasa hivi undani ni mwendo wa fimbo. Wewe wa kunichongea mimi kwa babako leo? Mimi nakuchukulia wewe kama mwanangu, nikubembeleze, nikupe kile kitu unachokitaka, kumbe hutaki mimi niwe pamoja na wewe. Sasa subiri. Sasa hivi ni mwendo wa fimbo. Na kufunga kuanzia kesho unafunga.
Wewe mama, wewe baba.
We Kitutu, kelele nitakutandika. Unapokana mie sio fikiri unakana mama yako na mnaongea ongea ujinga. Tena uwe na adabu unapokana mie. Sijui umenielewa? Mimi upumbavu wako siwezi kuvumilia we Kitutu wewe.
Kama huwezi kuuvumilia upumbavu wangu si uhame. Hama sasa.
We unamjibu hivyo? Unamjibu nani wewe hivyo? Eh?
Mama!
Unamjibu wewe nani?
Simjibu mtu.
Kona ni mimi ni ame mji huo utakula nini?
Basi nitakula
Utakula nini wewe?
hata mchanga.
Ili ujinga utaacha lini wewe Kitutu?
Mama Kitutu.
Eh? Alafu ili ndo linaendekezwa na mama yake la kuwa mjinga kila siku ili.
Niache, niache na ujinga wangu. Niacheni. Niacheni na ujinga wangu. Mimi bongolala sinaga akili, nitaila.